Oh yes, hi traders. Nataka niwaangalie ni namna gani ambapo tunaweza tuka trade pia kwa kuangalia trend line na kwa kutumia strategy ile ambayo nilikuwa nimeshaifundisha hapo nyuma. FBI nawaletea analysis ya boom 500 na upate kuangalia na kujisomea we mwenyewe na kujua ni namna gani unaweza ukafanya analysis na unaweza ukafanya mpangilio ili upate entry ambayo ni safi. Sasa hapa hii ni boom 500. Bila shaka mlifuatilia strategy ambayo nilifundisha pale nyuma, ambayo ni strategy ya 1 minute ambayo nilielezea namna ya kutafuta entry na namna ya kuingia sokoni, namna ya kufanya analysis. Sasa huyu ni boom 500 na hii ni time frame ya 1 hour. Nimechora trend line zangu ambazo zinaonekana hapa. Hii ni horizontal trend line ya kwanza na hii ni horizontal trend line ya pili, na hizi ni trend line ambazo zinafuata uelekeo wa soko, ambapo naona kabisa hapa ilikuwa ni upward trend. Sasa nikija kumwangalia nilivyozichora, unaona zimekaa makini kabisa. Yaani hapa soko haliwezi likanidanganya tena kwamba linaenda. Yaani nimezichora katika uweledi wa hali ya juu na kuangalia kwamba hapa kumbe soko lipo katika sehemu fulani. Sasa hapa nakuja kuangalia kwamba soko limeshatengeneza, maana hii na assume kama hii nimeiona kwamba ni kuanzia hapa. Ukitaka kuangalia hapa kwamba soko lilifanya retest ambayo ilikuwa inawafanya kwamba watu wafanye re-entry wakati wa kupanda, lakini lilipopanda hapa likarudi chini. Sasa liliporudi hapa chini, maanake inakuwa linamesha kuachia shoulder ya upande wa kushoto linakuja kuonyesha kwamba hii ni head, alafu pia maanake kupanda kulitest katika hii zone ambayo ilikuwa inarudia wakati inapanda hili soko, maanake linakuja kutengeneza shoulder ya upande wa kulia. Sasa nini kitafuata hapo? Maanake entry yangu mpaka sasa nimeshaanza kuitolea jicho kwamba soko langu litaweza likafanya hapo lika reverse, aidha likaja likahit usawa huu wa shoulder ya pili ya upande wa huku, au ikarudia hapa hapa. Sasa nataka kujua kwamba ni signal gani watanipa hapa. Je, signal yangu watakuja kuniletea katika hii trend line au watanionyesha hapa hapa? Wanaweza wakanionyesha signal yangu hapa hapa wakarudia market chini, au wakaja wakanionyesha hapa signal yangu. Kwa hiyo hapa ikishafika hapa na kuwa na high probability ya kuisell hii market na kuishikilia kwa muda mrefu mpaka itakapofika kwenye trend line hii hapa. Sasa kama nakuja kuseti mshale wangu, nakuja kuseti kwa namna hii, ambapo nitauonyesha kwa namna hii hapo kwamba utakuja kuonyesha kwa namna hii hapa, ambapo ni hii hapa, nakuja kuionyesha hii hapa, ambapo utatoka hapa kwamba market inaweza ikatoka hapa mpaka uelekeo huu hapa, huu hapa. Kwa hapo nakuwa nimefanya analysis yangu vizuri. Sasa nikishajua kwamba hiki kitu kinakuwa hivi, maanake nimeshafanya analysis yangu katika time frame ya 1 hour. Sasa nakuja kurudi katika time frame ya 1 minute ambapo natakiwa nifanye entry yangu. Sasa kitu ambacho nataka kukifanya ni kitu kimoja tu. Ili upate entry ambayo ni clear entry, inatakiwa uende kwenye time frame ya 1 minute, uende ukaangalie itakapopigwa spike. Kumbuka spike za boom ni spike za kupanda. Kwa hiyo itakapopigwa spike ikaja ikaishia kwenye hii kwenye hii horizontal trend line hii hapa, manake ni wakati mzuri ambao wewe ukiingia unakuwa very comfortable na unaweza ukamsell kwa muda mrefu hii market. Pia unaweza ukavisha BBM kama nilivyofundisha kwenye video ya kwanza hapo, kama hujaipitia ukaipitia. Unaweza ukavisha BBM. Ukivisha BBM itakuja kukuonyesha kwamba spike ikipiga itaenda katika up hapa BB ambayo itakuonyesha kwamba hii market tayari ready to sell. Kwa hiyo huo ni mchanganuo mfupi wa market. Ukitaka kuangalia na kuchanganua market, natakiwa uchanganue kwa namna hii ili ujiridhishe katika entry yako. Naitwa FBI, nikutakie trading njema na siku njema. Ni free for learning. Tushikane mkono tunapoweza na Mungu atakubariki sana. Asante, niwatakie trading njema na siku njema ya Jumapili. Asante sana.